Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Qalibaf anasema Washington imeshindwa kupata imani ya Tehran wakati wa mazungumzo huko Pakistan ya kuwataka kuhitimisha uchokozi wa Marekani na Israel dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Alisema hayo kupitia chapisho la ukurasa wake wa X mnamo leo Jumapili baada ya wajumbe wa Iran na Marekani kushindwa kufikia makubaliano baada ya mazungumzo ya zaidi ya saa 20 katika mji mkuu wa Pakistan, Islamabad. Qalibaf amesema kabla ya mazungumzo hayo alisisitiza kuwa Iran ina imani na nia njema inayohitajika, lakini nchi hiyo haina imani ya upande mwingine kutokana na uzoefu wa vita viwili vilivyowekwa na Marekani na Israel. Wenzangu waliibua mipango ya kuangalia mbele, lakini upande mwingine hatimaye ulishindwa kupata imani ya wajumbe wa Iran katika duru hii ya mazungumzo, aliongeza Mohamed Bagher Qalibaf, spika wa bunge la Iran. Alieleza zaidi akisema kwamba Marekani imetambua mantiki na kanuni zetu na sasa ina wakati wa kuamua ikiwa inaweza kupata imani yetu au la. Sisi tuna imani katika mazungumzo, lakini wenzetu hawana imani, anasema spika huyo wa Iran Bwana Qalibaf. Spika huyo wa bunge pia alibainisha kuwa Iran inafuata diplomasia yenye nguvu pamoja na nguvu za kijeshi kwa ajili ya kutetea haki za watu wa Iran. Tehran ilisisitiza haitoacha juhudi zake za kuunganisha mafanikio ya ulinzi wa kitaifa wa siku 40 wa Iran. Lakini anabainisha kusema kwamba wao wanachokitaka ni sisi tusiweze kujilinda, waweze kututawala, jambo ambalo haliwezekani. Na hapa alikuwa akizungumzia juu ya matakwa ya Marekani kwamba Iran haipaswi kuwa na makombora ya masafa marefu, lakini pia Iran isiudhibiti mlango wa bahari wa Hormuz na mlango huo udhibitiwe na Marekani, kadhalika na kile ambacho walikuwa wakitaka wa Marekani kwamba Iran isiwe na nyuklia. Qalibaf alishukuru zaidi juhudi za Pakistan kama nchi yenye urafiki na udugu katika kuwezesha mchakato wa mazungumzo ya Iran na Marekani, na wakati huo huo amelishukuru taifa shujaa la Iran kwa kufanya mikutano ya hadhara ya barabarani na kuwaunga mkono wafanyakazi na kuunga mkono wafanya mazungumzo kwa ushauri wa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Mojtaba Khamenei. Baada ya siku 40 za uchokozi usioisha wa Marekani na Israel ulioanza Februari 28, Marekani ilikubali rasmi pendekezo la Iran la hoja 10 siku ya Jumatano kama msingi wa usitishaji wa vita vya kudumu. Lakini katika mazungumzo huko Islamabad, ni Marekani iliyokataa matakwa ya Iran. Wakati wa vita, wanajeshi wa Iran walifyatua mawimbi 100 ya mashambulizi ya kulipa kisasi yaliyofaulu dhidi ya malengo nyeti ya kimkakati ya Marekani na Israel katika eneo lote. Pia walizuia mlango wa bahari wa Hormuz kwa meli za mafuta na gesi zenye uhusiano na wapinzani na wale wanaoshirikiana nao katika kujaribu kudumisha usalama katika njia hiyo ya kimkakati ya maji. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Mohamed Bagher Qalibaf, spika wa bunge la Iran, ambaye anasema kwamba walishindwa kuweza kuidhibiti imani ya watu wa Iran, lakini pia mpango wao ulikuwa kuwafanya wa Iran wasiweze kujilinda kwa kutaka kuwanyang'anya makombora yao ya masafa marefu, lakini pia kuwanyang'anya mlango wa bahari wa Hormuz washindwe kuingiza chochote. Endelea kutufuatilia, usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.